Mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki cha Safari ya Ndoa, leo tena unamsikiliza Mchungaji Jonam Msangawale, mwalimu na mchambuzi wa masomo ya ndoa. Mara nyingi mtu mmoja ameniuliza mara kadhaa kwamba mchungaji, umeoa? Mimi ni mzee, nina mke kabisa na nina wajukuu. Nina mjukuu mmoja na watoto wanne na mjukuu mmoja. Sasa leo nimeona kabisa usiku huu nije na mke wangu kabisa, mke wangu mzuri ninayempenda. Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Kati ya vitu ambavyo ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa ni pamoja na kunipa mke huyu. Kweli sijawahi kujutia kumwoa huyu mama, mama watoto wangu. Hata wewe uliye na mke hapo basi usijutie, huyu ni mke mzuri tu huyo uliye naye hapo. Mwanamke kadri unavyojisikia kumpenda ndivyo atakavyokuwa mzuri. Kwa hiyo mimi sioni kabisa kwamba kuna jambo la kumlipa Mungu kwa kunipa mwanamke kama huyu. Sasa usiku huu ameacha usingizi. Unaona wakina mama wanaojitambua. Ameacha usingizi saa 6 hizi za usiku, tumekuja naye hapa ili tupate kurusha kipindi hiki pamoja. Mama, naomba wakusikilize kidogo ili wasije wakasema wengine wanafikiria sijaoa na kwamba labda ninayoyafundisha ni na nani. Hebu naomba wakusikilize kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Nawapenda wasikilizaji wote na Mungu azidi kuwabariki. Amina.
Amina mke wangu, Mungu akubariki sana mke wangu mzuri. Nakushukuru sana kwamba unaniombea na kwamba ndio maana ninaendelea siku zote. Asante jamani, huyo ndiye mke wangu, kwa hiyo msije mkafikiri sijaoa. Kipindi kilichopita niliwaletea kipindi cha tendo la ndoa na leo naendeleza kidogo. Tunaendelea mbele kidogo. Katika Mwanzo leo tutaanza na fungu la Biblia na ninataka tuanzie Mwanzo 26 mstari ule wa 8. Mwanzo 26 mstari ule wa 8. Maandiko yanasema akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Akachungulia dirishani akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Neno cheza cheza lina tafsiri nyingi, ila hapa linamaanisha kucheza michezo fulani ya watu wanaopendana. Abimeleki alikuwa ni mfalme ambaye alimpenda mke wake Isaka. Na kwa kuwa yule mama alikuwa mzuri sana, basi ilionekana kwamba yule mfalme akampenda na Isaka akaogopa kuuawa, akasema huyu ni dada yangu ugenini, lakini huyu ni dada yangu. Watafiti wengine wanasema watu wanapoishi muda mrefu wana kawaida ya kuonekana kama wanafanana kidogo. Sina maana hiyo, lakini kumbuka wale watu walikuwa na undugu fulani. Rebeka na yule Isaka ilikuwa kama mtu na binamu yake. Kwa hiyo kufanana ilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hata usianze kusema uongo ukasema mbona Isaka alisema uongo. Binamu yako ni dada yako. Kwa hiyo yule alikuwa ni mtu na binamu yake ambaye anaweza kuwa ni dada yake pia. Sasa kwa enzi hizo ilikuwa inawezekana sana watu hao kuoana. Ndugu zangu wapendwa, kati ya mambo ambayo ni muhimu sana katika maandalizi ya tendo la ndoa ni pamoja na kucheza cheza pamoja. Kucheza pamoja. Kama una redio fungulia, kama labda kwa mfano na flash, unafungulia mchezo, kama muziki mnacheza pamoja, mnafanya mazoezi pamoja na mke wako na mume wako ili mpunguze stress. Kuna wakati fulani watu hawawezi kucheza pamoja, hawawezi kushikana mikono. Mtu mmoja alisema ukiona watu wameshikana mikono wanatembea njiani, ujue au mara nyingi, lakini sio wote. Mara mimi na mke wangu tunashikana, na ndio maana tupo hapa, tulikuja tukiwa tumeshikana mikono kabisa. Ujue au walisoma pamoja, au waliwahi kuimba kwaya pamoja, au mpaka sasa wanaimba pamoja, au ni mtu ambaye waliwahi kukutana pengine kwenye basi au nini. Lakini mara nyingi watu hawashikani mikono na wake zao, hawafanyi mtoko, hawezi kutoka na mke wake.
Sasa mwenzako alicheza cheza. Abimeleki alipochungulia dirishani akawaona wale watu wanacheza cheza, akajua hapa nimeingia mlango basi wenyewe. Huyu mtu ni mtu na mke wake huyu. Wasingecheza hivi kama sio mtu na mke wake. Usimwogope mke wako wala usimwogope mume wako. Kama mnafanya mambo ya ndani kabisa hayo ya ngono, ya tendo la ndoa, kwa nini kushikana mkono mnaogopa mbele ya watu? Kwa nini uogope kumshika mke wako au mume wako mkono? Kwa nini msiongozane mnapokwenda kanisani? Kwa nini msiongozane mnapoenda labda sokoni, mnapoenda supermarket, mnaongozana pamoja, labda mmevaa hata sare. Unaweza ukavaa sare na mwanakwaya mwenzako, alafu mke wako ukaogopa kuongozana naye mmevaa sare. Mbona ni jambo ambalo lazima tulitathmini vizuri. Ikiwa unaweza ukavaa sare na mwanakwaya mwenzako, ukavaa sare na classmate mwenzako, sasa kwa nini usivae sare na mke wako? Kwa nini usivae sare na mume wako? Kwa nini usile chakula na mke wako? Kwa nini usile ugali na mume wako? Kwa nini msifanye hayo yote kwa pamoja? Sasa nataka niseme hivi, zawadi muhimu sana ambayo Mungu alitoa kwa wanadamu, Mungu alitoa zawadi kwa wanadamu, zawadi mojawapo ni tendo la ndoa. Hilo tendo la ndoa, wapendwa, ndilo linalotuunganisha kwamba iitwe ndoa. Ehe, yani hakuna kitu kingine ambacho ndipo inaitwa ndoa isipokuwa kwa kuwa pia huwa kunaitwa tendo la ndoa. Yani kama ni hivyo basi, watu wanapokuwa wameoana, kinachotuunganisha na ambacho ni kiini cha mambo hayo ni tendo la ndoa. Kwa hiyo watu wanatakiwa kufanya tendo la ndoa kwa hekima na kwa busara na kwa akili zote. Nilitangulia kusema katika kipindi kilichopita kwamba mwanamume umepewa dhamana kubwa sana ya kutumia akili katika kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, mwanamume ndiye unaye control, ndiye uliye na dhamana ya kufanya hilo tendo lifanyike kwa uzuri zaidi. Sasa pengine wewe unajinufaisha peke yako. Fikiria mke wako kama angekuwa anakula chakula peke yake jikoni. Anakula peke yake jikoni, ungejisikiaje? Kama mke wako angekuwa anakula chakula peke yake jikoni, alafu wewe hakuletei kabisa. Sasa unapofanya hilo tendo la ndoa bila kumaliza, yani kumaliza hamu ya mke wako, pengine hatasema, lakini itamuumiza kweli. Ni sana kusema na yeye angeweza kula chakula jikoni bila kukuletea, wewe ungejisikiaje? Mpe tendo la ndoa kwa uhakika akuelewe. Mpe hilo tendo la ndoa. Mungu hakufanya makosa kufanya hilo jambo, na Mungu hakoseagi. Mungu ni mwanasayansi mkubwa. Kwa hilo jambo unakuta ukifanya na nywele zinasimama mpaka mwili unasisimka. Sasa lile jambo ni la muhimu sana, ni la kisayansi, sayansi ya Mungu. Lile linakufanya uwe na furaha, uwe na amani. Mtu aliyefanya tendo hilo na akafanya kwa uzuri zaidi, hata kesho yake anakuwa na amani. Ila ninachomaanisha ni kwamba ukifanya kwa kuliiba, yaani ukaiba ukafanya ambavyo sasa si ndivyo mpango wa Mungu, amani inaisha. Ukifanya nje ya ndoa yako, amani inaisha. Unakuta amani imeisha kabisa, imeisha, hakuna amani, hakuna amani. Lakini kama kwenye ndoa yako ukafanya na mke wako na mume wako tendo la ndoa kwa uzuri, unakuta amani imekuja. Siku hizi hata imekuwa ni kama hili jambo limepuuzwa kidogo. Wanawake, hebu naomba mnisikilize kidogo. Leo niko na ninyi kidogo. Kipindi kilichopita nilikuwa na kina baba zaidi au wanaume zaidi. Hivi ninyi wanawake, thamani yenu mnaijua vizuri kweli? Mbona mnawaburudisha watu bila kulipa? Yaani wewe ili mwanamume akuone kwa kanuni za kimungu ilikuwa awe ameshalipa mahari kwenu na alafu awe amesha, yaani tuseme amekuoa, yani au mmefunga ndoa kwa ujumla. Lakini sasa wanawake na ninyi mmeanza kukifu watu haraka haraka kivipi? Kwa sababu wakati fulani ile sehemu ya baada ya magoti, ile sehemu ni ya mume wako kimsingi, ile ni ya mume wako ile. Sasa akina dada mnapoonyesha zile sehemu mnafanya akina kaka wanashiba mapema. Mwanaume anashibaga hata kwa macho. Hiyo ndo niwaambie vizuri. Mwanaume anashiba kwa macho. Mwanamke anaweza akashiba kwa kumwambia maneno mazuri mpaka asema asante. Ukimwambia wewe ni mzuri, anasema asante sana. Lakini Mwanaume akikuona anashiba. Wanaume wengi wameshiba. Wanarudi kwa wake zao wameshashiba huko mitaani, wakiangalia anakuwa ameshashiba. Yaani tuseme lile jambo limekuwa ni ovyo kabisa sasa hivi. Kwa sababu hiyo wanaume wengi wanaonekana kupungukiwa nguvu za kimwili. Kwa sababu nini? Sababu za kupunguza ni nyingi. Wengine si kwamba wamepungukiwa afya, wengine ni kwa sababu yani lile jambo hawana shauku nalo, wameliona. Kwa hiyo hata wengine hata kuoa hawaoni sababu, kwa sababu wanawaona kina dada huko mitaani wamevaa ovyo ovyo. Sio wote lakini. Naomba sana tuwe tunavaa pia nguo za kustiri kidogo ili muwe adimu jamani. Hampendi kuwa adimu? Muwe adimu kidogo, muwe adimu kidogo, muwe adimu kidogo. Kuadimika ni kule kujistiri vizuri, kuvaa vizuri. Dhahabu mnajua ni ya thamani sana sana. Kwa nini? Ingekuwa kama mchanga unaokuwa nje nje, mbona ingekuwa ya ovyo tu? Lakini dhahabu inachimbwa, dhahabu inatafutwa, dhahabu inachekechwa na inachujwa, alafu pengine inapitishwa kwenye moto, alafu inakuwa safi, si ndio? Kwa hiyo mwanamke, ungejua thamani yako, wala usingeacha mapaja nje. Waache watu wakuone wewe ni adimu, wakutafute wenyewe. Itampendeza Mungu sana. Yaani usiwape faida ya kukuona. Na wanaume anaweza ukamshibisha tu kwa kukuona, mpaka akafurahie. Lakini kwa kweli hiyo inayoongoza watu kufanya hivyo kwa kweli ni nguvu nyingine, sio ya Mungu. Leo nataka niseme pia mwanamke anavyoweza kumfanya mwanamume afaidi tendo la ndoa, lakini na yeye mwenyewe afaidike. Mwanamke unatakiwa ujiepushe sana na kauli tata kwa mume wako, yani kauli tata kabisa. Wanawake wengi wameanza hata kulalamika pia kwamba mume wangu mimi hafanyi vizuri. Ni kweli mume wako asipofanya vizuri una hasara dada, una hasara sana sana, kwa sababu mume wako anatakiwa kukupa furaha mpaka unaweweseka. Anakupa furaha mpaka unaweweseka, ndipo unasema asante Yesu, mpaka unaanza kusema asante Mungu kabisa, kwa sababu hiyo ni zawadi ambayo umepewa na unamiliki. Wanyama wanaweza kukaa porini huko bila kufanya hicho kitu, kwa sababu kama kuna mnyama mkali ndiye atakayefaidi huyo huyo. Lakini sisi, hata kama wewe ni mpole, utaoa na utakaa kwenye chumba, utafichama vizuri, mtafanya mambo hayo. Wanawake, naomba kikubwa zaidi, mambo yanaweza kupunguza nguvu ya mwanaume mpaka usifaidi sana ni haya yafuatayo. Kauli tata ambayo inampa mwanamume kutafakari muda mrefu. Baada ya kutafakari upendo unaomhusu yeye na wewe, anatafakari kwa nini umemjibu vile. Unapompa kauli tata na anakaa muda mrefu sana akitafakari juu ya hiyo kauli, itamfanya yani labda mwezi mzima asikukumbuke. Anakumbuka tu ile kauli mbaya, yani majibu mabaya. Ninaposema kauli tata, manake majibu mabaya. Kuna mwanamke mmoja anaweza akajibu jibu fulani baya sana, alafu unaposema mbona umesemaje, akasema sijasema, lakini umesikia. Unapotaka kuthibitisha tena anasema sijasema. Kwa hiyo unaanza kusema hivi, kwa nini hajarudia tena? Kwa nini amesema na kukata? Lakini hayo yote yanaweza kuepukika kama watu wakiwa karibu na Mungu. Jambo lingine ambalo linaweza likaleta changamoto nyingine, kumpikia chakula ambacho hakistahili, hakifai kwa afya yake. Yaani kuna miili yetu nayo inatofautiana. Si mnajua kuna magari yanatumia diesel, mengine yanatumia petroli, sasa kuna ya gesi mpaka kuna ya umeme kabisa linachajiwa. Sasa lazima ujue mume wako kwa mwili wake alio nao, staili ya chakula, mtindo wa chakula, kisawazika, yani kilichosawazika kwa ajili yake ni chakula gani kilicho bora kwa ajili yake, kwa kanuni za kawaida, zile kanuni mama za vyakula bora. Lakini anahitaji nini kwa alivyo? Anahitaji nini? Anahitaji mafuta sana au mafuta hahitaji sasa mwilini mwake? Pengine anahitaji chumvi sana au hahitaji chumvi sana. Sasa kwa sababu wewe una nafasi na una dhamana ya afya yake, basi jitahidi kuangalia kwamba huyu mtu anahitaji kweli, anahitaji chumvi kiwango hiki. Mwingine hata unaweza kusema jamani, mimi daktari amesema nisitumie chumvi sana. Lakini akapuuza tu, na mume wake anaendelea kuharibika afya, akapuuza tu. We, mimi madaktari wamesema nisile chumvi, anasema ndio, lakini wala hazingatii. Kwa hiyo mpaka mume wake anapokuwa, mpaka anakuwa zezeta sasa, mpaka anapoharibika afya kabisa, anaanza kutetemeka, ameharibika kabisa kabisa.
Ehe, pengine mpaka sasa hapo anaweza hata hawezi tendo la ndoa kwa sababu pengine kapata kisukari, kapata labda pressure. Vitu kama hivyo si kweli kwamba vinasababishwa na vyakula tu, lakini vyakula vinaweza kuzidisha tatizo hilo. Unajua kujihami ni kwa muhimu zaidi. Ukijihami hata tatizo litakuja kukupatia mbele sana. Kwa hiyo wanawake tunaomba kabisa kabisa, mimi kama mchungaji ninasema tu kwamba unaweza ukaangalia namna gani ya kumtunza mume wako. Mtunze mume wako kwa vyakula vilivyo bora. Mpe chakula ambacho anakihitaji. Hata wakati fulani tumia muda mrefu kuuliza, hata mnapoenda kliniki kaulize. Unapouliza, kwa nini mnauliza habari za watoto, siku mtoto kilo zake ziko ngapi? Kaulize hata kusema baba ya mtoto huyo anatakiwa nimpe nini? Chakula kwa wanaume nimpe kitu gani? Kwa sababu hicho kipo ndani ya uwezo wako. Si kama kwa mfano hauna, unamuomba hela yeye mwenyewe kwamba kwa ajili ya afya yako baba, naomba wewe nipatie shilingi 1000. Ehe, naenda kukuletea matango, naenda kukuletea labda au nini, nikutengenezea kachumbari, au nataka nikununulie tu samaki leo. Ah, mimi sina hela, unasema kwa afya yako baba, naomba nipe. Hiyo yani kama hivyo hivyo, naomba anze kufanya mazoezi mama. Kwa maana hiyo una nafasi kubwa sana. Usipompa vyakula stahiki atapungukiwa nguvu, utamkuta hana nguvu kabisa. Siku nyingine tutaeleza vyakula vinavyoleta nguvu mwilini, hasa kwa ajili ya mwanaume. Sasa jambo lingine ambalo linaweza kupunguza sana nguvu ya mwanaume ni pamoja na kelele kelele. Yaani kwa mfano mwanaume anataka utulivu, wewe ndo unasema tubishane yaishe. Tubishane yaishe. Hiyo inapunguza sana nguvu ya mwanaume. Kwa sababu ile unapobishana bishana naye anatafakari, alafu muda mwingi anatafakari hayo hayo mabishano. Hebu naomba kila aliye na mdomo apunguze. Apunguze mdomo, kwa sababu ukipunguza mdomo itakusaidia kuishi na mume wako kwa furaha. Atakufurahia tu daima kuliko jinsi anavyoweza kuona jinsi unavyomfanyia. Kwa hiyo usiwe na fujo, fujo fujo hazifai kabisa. Fujo fujo ni shida. Fujo fujo inaweza kumpunguzia mume wako uwezekano wa kukupenda. Muda mwingi mcheze cheze. Mbona Rebeka alicheza cheza na mume wake? Hapo Rebeka, kitu kingine kilichonifurahisha, yule dada kumbe siku anaolewa alionyesha unyenyekevu sana. Nadhani aliendelea nao. Ni akina dada mngeendelea na hiyo heshima au na busara mnazokuwaga nazo wiki lile la kwanza. Unaolewa afu unakuta yani ni mpole mpole kondoo. Wakati fulani unapiga magoti unamkaribisha mume wako, lakini baadaye mume wako anaona unabadilika kidogo kidogo, na yeye upendo wake utashuka. Jamani, tubusti upendo. Upendo nao unatakiwa kupaliliwa. Unapopungua kwa kweli, jitahidi kupandisha. Jambo lingine linaloweza likawa baya sana, kununa, kununiana, yani kununa. Yani unamkaukia mume wako, anakuchangamkia, bado umenuna, unamwangalia kama dudu, na yeye anaanza kuhisi kwamba basi hanipendi. Kwa hiyo na yeye anajivuta nyuma. Ndoa ikishajivuta nyuma, alafu unakuta tayari watu hawezi kuendeleza upendo ule tena. Tena niwaambie ndugu zangu, hasa dada zangu akina mama, kwamba upendo ni kitu kinachostiri mambo mengi sana. Hata kama mkiwa maskini mkapendana, watu watajua ninyi ni matajiri, kwa sababu wataona mna nyuso za kuchangamka. Hata mmeshinda na njaa, lakini mmefurahi. Hamjalipa kodi ya nyumba, lakini mmefurahi. Yote hayo yanatupa ushindi katika ndoa. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaweza yakapunguza, lakini mambo yanaweza kuongeza nguvu ya upendo mpaka watu wakafikia kufanya tendo la ndoa ambalo sio la kawaida sana. Kauli njema, kucheza pamoja kama nilivyotangulia kusema, kuonekana na mjali, hata kama chakula ni kibaya. Yani tunaposema chakula kizuri ni chochote ambacho kipo safi. Yani unaweza ukapika hata mboga, hata kisamvu hicho, au hata wakati fulani matembele yakipikwa vizuri na ukamkaribisha mtu kwa upendo, mbona anakula, atafurahi tu na atapenda kabisa kwamba sasa, unajua mwanaume naye anaweza kusema hivi, mwanamke huyu nimlipe nini sasa kwa alivyonifanyia? Basi anaanza ujogoo wake pale. Baadaye unashangaa anasema, bwana mimi nakupenda bwana. Wewe umenipenda mara ya pili? Nakupenda. Ah, nakupenda mke wangu, nakupenda. Unashangaa na wewe Damu zinaanza kutembea kidogo kidogo, nywele zinasimama, unashangaa mwili unaanza kusisimka, unaanza kulembua macho. Ukianza kulembua macho, mwanaume anajua tayari. Na wewe mwanaume, hebu zisome dalili za mke wako, zisome dalili jamani. Mwanamke anaweza akakuonyesha kila dalili, akakulembulia macho, sijui akacheka cheka, akaona wewe unasema, ndo nini hapo hapo? Ndo nini hapo hapo? Jamani, mwanamke ni mtu aliyeumbwa katika hali ya kuonyesha ishara zaidi kuliko kusema moja kwa moja. Ni kweli wengine wanaweza kuwa na ujasiri wa kusema, lakini sio wote. Na nilivyosema hata siku ile kwamba huko mmeenda, kikubwa zaidi kwenye ndoa hapo ni tendo la ndoa. Hayo mengine yote yanafuata ni ziada. Hata ninyi ambao hamna mtoto, mtoto ni zawadi ambayo inafuata baada ya ndoa. Kwa mtoto, mkipata mtoto ni neema ya Mungu, msipopata mtoto lakini upendo wenyewe uendelee. Naomba mwanaume usije ukaanza kumsuta mke wako kwamba wewe huna ndoa, wewe huna watoto. Wewe ambaye huna watoto, ambaye hamjazaa watoto, mheshimu hivyo hivyo. Kwani mlipoanza kuoana ulimkuta na mtoto? Au wewe alikukuta una mtoto? Au wewe unajuaje kwamba ndio unazaa? Kilichowapa upendo ni kile mnapendana, yani kilichowafanya mkutane hapo. Ni hilo hilo tendo la ndoa, yani tuseme kulala pamoja, kulalana, yani huko ndio kulifanya mpendane. Kwa sasa hiyo kama mlipendana hicho, basi haya mengine ya ziada yakikosekana, Mungu atawapa kwa wakati wake, kwa sababu hata maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ziada zingine ni pamoja na watoto, ni amani hizo, lakini naomba iwe hivyo. Sasa mwanamke ukitaka mume wako akupende, wewe unajaribu kufanya hivyo. Wakati fulani unamlembulia macho, yani unamchekea, yani unatabasamu. Kama hayupo, hebu nikupe zoezi. Unaweza ukawa na kioo, alafu unaona kwamba anapenda nini, basi unatabasamu namna ile fulani ambavyo akija basi unajaribu kutabasamu hivyo. Wakati fulani mwanamke mwingine anakujibujibu vibaya ili kusudi yetu usikumbuke hilo. Acha upuuzi huo mwanamke. Mwanamume hana period. Mwanaume hakomai mayai, yeye anaweza akafanya hicho kitu muda wowote. Hata kama wewe kipindi hicho uko nje ya period yako, yani hauna hiyo hamu ya karibu, akija utaipata tu hiyo hamu utaipata tu. Akija haina maana kwamba labda mpaka yai liwe limekomaa. Yeye akifanya tu vizuri wewe utapata raha tu. Kwa hiyo mwanamke unaweza sasa ukamwambia mume wako kwamba sasa leo nakuhitaji. Unamwambia tu kwamba leo ninakuhitaji. Usipomwambia hivyo atamwambia kwingine, ataona ni kauli mpya sana. Unajua mtu ambaye hajawahi kuambiwa, hata watoto hawa mabinti tunaambia kwamba usipomwambia unawapenda, siku nyingine ataambiwa na mtu ataona ni jambo jipya sana. Lakini kama baba yake unamwambiaga wanangu nawapenda sana, sasa atashtukeje kama mjinga yeyote akimdanganya huko? Kama ni soda unamnunulia wewe, kama ni chochote unamnunulia wewe, sasa nani atamdanganya? Na kadhalika nawaambia hata akina mama na wasihi kwamba mwe mnawaambia waume zenu kwamba leo nina hamu na wewe. Yaani mwambie tu kwamba leo nina hamu na wewe kabisa. Unamshika hata sehemu ambazo, kwani hiyo sehemu yote ya kumshika ni wewe. Ukiona hapana watu mshike. Anajaribu kurusha mkono, na ninyi wanaume acheni ushamba basi. Anapokushika mume wako, mke wako popote, hebu furahi, ufurahi kabisa. Mshike, mshike, mwambie mimi nakupenda mume wangu, wewe mwanamume mzuri sana, Mungu amenipa mwanamume mzuri namna hii, nakupenda sana mume wangu. Wakati fulani unajaribu hata sina maana ya kwamba unampa ulimi, lakini unajua wewe mwenyewe unaweza kumbusu sasa labda, kwa sababu kumbusu sio lazima umpe ulimi, hata kwenye kumgusa kwenye mashavu, lakini vyovyote mtakavyoweza, madamu ni mume wako na ni mke wako. Kwa hiyo huyo mwanamume utaona anaanza kidogo kidogo. Kama hana afya nzuri, usihangaike naye sana. Pengine ukiona unamsisimua hasisimuki, hatuwezi tukajua ana shida gani. Unaweza kukuta ana shida fulani ambayo anaweza akawa inamsumbua, na kama hiyo shida ndio inayomsumbua, basi unatakiwa kuvumilia. Unaweza kuvumilia, alafu unaweza kuna namna nyingine. Ukamwambia kama unaona kwa mfano mume wako hana afya nzuri, lakini wewe unataka, usimsemeseme. Wewe jaribu kumshikashika sehemu yake ile ya siri, mshikashike huku ukimwambia maneno mazuri, mshikashike kutikisa tikisa, ukiona vipi? Lakini Inasadikika kwamba pia ukiwa unampa mbegu fulani, kwa mfano karanga, tetele, anaweza kupata nguvu. Wakina bibi wa zamani mimi nilikuwa naona, unakuta jioni mzee amekaa kwenye kivuli fulani cha mti. Alafu akikaa pale, bibi anachukua tu karanga kidogo anapeleka. Kunakuwa na vitu fulani tulikuwa tunaziita nyonyo, si ilikuwa zinaitwa nyonyo, zinatolewa kwenye mti fulani mbula. Wanapasua na shoka au na wakati fulani na kijembe, wanapasua zikiwa nyingi kidogo, alafu anakaanga. Zina mafuta kweli zile. Sasa sijajua vizuri zinaitwaje sasa, lakini kwa lugha ya kienyeji zilikuwa tunazifahamu. Kwa hiyo hizo unakuta babu anapewa pale. Sasa babu anaanza kujisikia kama jogoo. Unaanza anasema, wewe mama fulani, hebu njoo hapa. Anasema wewe mwanamke mzuri sana. Hapo ameanza maandalizi sasa. Ingawa alikuwa anasema kama kwa woga woga fulani, kama sasa unajua tena mambo hayo tena. Utakuta labda anasema sema kwa woga woga fulani, anasema wewe ni mwanamke mzuri, anasema amna. Hapana. Sasa nilikuwa naona yote hayo wakina babu wa enzi hizo. Sasa unajua babu na bibi hawawaogopi wajukuu zao sana, wanaweza akajadili vitu fulani. Na mimi nashukuru sana kwamba nilikaa karibu sana na kina babu na walinifundisha vitu vingi. Mungu alikuwa ajabu sana. Wale mababu walinifundisha mpaka nitakapokuja kuwa kazee sana bado nitajua kuishi na ndoa. Kwa sababu ndoa za uzeeni napo na uzoefu nazo kidogo wanavyoishi. Kwa sasa nilikuwa karibu na kina babu jamani. Ninyi vijana msiwakwepe sana hao kina babu, wana mambo mengi ya kuwafundisha, wana ujuzi mwingi sana hao. Na uzee unakuja kwa kila mmoja. Kwa hiyo mwanamke ufanye hivyo, mpe tu chakula hivyo, labda umechinja kakuku, ehe, unapopika pale chota supu kidogo, mpe angalau na firigisi. Yote haya yanajaribu kumjengea hisia. Ataanza kusema hivi, mwanamke huyu namlipa nini? Ndo anakulipa mapenzi sasa. Na hayo mapenzi mwanamke, ukifanyiwa vizuri mapenzi yale yatakuletea furaha, yatakuletea afya. Ukifanyiwa mapenzi vizuri na mume wako, sio kwamba labda ni tu nini, lakini ni afya yako pia, kwa sababu utakapochangamka vile na mishipa inasisimka, ni afya yako pia, ni afya kwako pia. Usifikiri kwamba ni jambo mpaka mwingine anasema mimi sipendi mambo yale mimi. Mwanamke basi kama ni hivyo, ina maana huna elimu juu ya jambo hili. Lile jambo ni zuri sana, lipende tu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Upende kufanya hivyo na mume wako. Upende kufanya hivyo. Sasa mwanamke usiogope, kwa sababu wewe ni mume wako, usimwogope sana. Jisafishe vizuri sehemu zako za siri. Siku zote uwe safi, kwa sababu mwanaume anaweza kukuhitaji muda wowote. Akikuhitaji muda wowote sasa, pengine ulikuwa na majasho majasho fulani ambayo wewe unajua, au hukujitawaza vizuri. Akisikia harufu, mwanaume ana kawaida ya kunyong'onyea sana, hata kukusahau, hata kukuchukia kabisa. Hamjawahi kuona ng'ombe? Ila sasa kufananisha na ng'ombe sio vizuri, lakini ili tuelewane vizuri, mifano ni kitu cha kawaida, wanandoa wenzangu. Hamjawahi kuona ng'ombe? Mimi nimechunga pia ng'ombe kwa muda mrefu, kwa hiyo ninajua tabia za wanyama. Ng'ombe wakiwa mbugani kule, unakuta jike likikojoa, alafu ng'ombe ananusa, yule dume ananusa, alafu anabinua pua hivi. Nafikiri pale sio anapima testi gani, anapima nini pale, alafu akinusa anaweza akaanza kuondoka tu. Wakati fulani akanusa jike lingine akaondoka tu. Atakaponusa jike lingine akaona, utakuta pale pale yani hajaamini macho yake, ananusa tena. Hihi, anaona hili tayari ni kama lina joto hili. Kwa hiyo nashangaa mbio zimeanza pale pale kufukuzana, kufukuzana mpaka atakapokamatwa yule jike. Wanaume pia wana testi zao. Mimi nikwambie, mwanaume anaweza kunusa pia. Akikunusa vibaya, akakuta na harufu harufu zisizokuwa za kawaida. Sina maana kwamba mwingine ni mchafu tu, lakini anaanza kupaka perfume ili amchanganye mwanaume. Huo bado sio yenyewe. Kama unajipuliza perfume lakini na usafi wa kawaida upo. Perfume ikichanganyikana na uchafu, perfume hiyo sio mafua hayo sasa. Kwa hiyo mwanamke jitengeneze, uwe tayari, kwa sababu ulienda hapo kumhudumia mume wako, na mume wako awe anashiba hicho kitu ili asitamani watu wengine. Wanawake, naomba tunzeni ndoa zenu kwa kuwashibisha waume zenu tendo hilo vizuri. Apewe hilo tendo.
Vizuri. Akikuhitaji, labda kwa mfano unaweza ukakuta amekuhitaji na hujajiandaa. Mwambie hivi, mume wangu nakupenda sana, hilo jambo ninakupa, lakini nilikuwa mbali, mawazo yangu yapo mbali, we mume wangu, hivi hatuwezi tukaanza vizuri, yani tuanze tu vizuri, yani kwamba usiende haraka sana. Unamwambia tu kwamba naomba usiende haraka sana, mwenzako nilikuwa mbali na uchovu mwingi, ila naomba basi usiende haraka sana. Umwambie hata asiingie ndani sana, awe nje nje tu kidogo, yani uume wake uwe nje, akupapase papase tu nje kwanza kidogo, akuchezee chezee mwili na nini. Mwanaume, hebu nisikilize hilo vizuri, kama upo hapo, umchezee kwanza mke wako, yani hata kama una hamu, lakini msubirie mpaka hakikisha na yeye ameanza kutikisika, yani akuvute mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo ujaribu kumsubiria kidogo, cheza cheza naye kidogo, yani hata kama upo juu usimkandamize sana sana, unajaribu tuseme kumtekenya na ile uume wako unamtekenya kidogo nje nje pale nje nje kidogo, mara upande wa kushoto, mara kulia kidogo, unagonga huku unagonga huku kidogo, mpaka atakapoanza na yeye mwenyewe atasema sasa tayari. Mjadiliane, msifanye vitu hivi bila kujadiliana. Hiyo hata Mtume Paulo, andiko fulani tutaliona, Mtume Paulo anasema mambo mazuri sana kuhusu hii ndoa. Kwa hiyo mjadiliane. Hayo mambo sio mambo ya ovyo ovyo, ni mambo matukufu sana ambayo Mungu aliapa umuhimu sana. Unaelewa mwanandoa mwenzangu, eh? Unaelewa mwanaume, mwanaume na mwanamke mnaonisikiliza hapo. Kwa hiyo naomba kabisa katika usiku huu hata mjadiliane kwamba hivi ninaposema hivi mwe mnajadiliana kwamba ninyi mko vizuri katika hilo, mko vizuri mnajadiliana, mko vizuri mnajadiliana mkiwa kitandani. Naposema kitandani ninamaanisha kwamba jambo hilo, lakini si kwamba lazima pawe ni kitandani. Siku zile nilieleza staili zingine kwamba zingine hata zipo za chap chap za kuegamia ukutani, zingine za kushika sakafuni, zingine za kushika ile stuli. Sasa ni wewe tu maadamu ni mke wako, ila tunachosema msifanye watu wanawaona jamani. Msije mkaa siku nyingine ukasema si mke wangu, ngoja basi wewe mke wangu njoo hapa, njoo hapa. Sasa mkaanza kufanya labda shambani, kwingine kupo wazi wazi kabisa mkafanya. Hapana, haimpendezi Mungu, hasa Mkristo mwenzangu. Mambo haya yanatakiwa yafanyike kwa kiasi na kwa utulivu sana. Fanyeni kwa busara hayo mambo, sio kwamba mfanye ovyo ovyo tu ovyo ovyo. Endapo pengine ndo unafungua redio yako na pengine hujajua ni nani unayeongea naye kwa redio, unayemsikiliza ni nani. Mimi ni MCHUNGAJI JONAM Msangawale, mwalimu na mchambuzi wa ndoa. Leo nimeongozana na mke wangu hapa redioni. Usiku huu tuliona tutoe sadaka ya muda ili tupate kusema na ninyi. Tumefika maisha marefu kidogo na nina uzoefu na mke wangu, tumekaa muda mrefu, ndio maana ninaweza nikafundisha. Mke wangu mwenyewe ninaposema hapa ni shahidi yangu, kwa kuwa anajua haya ninayoyafundisha ninayaishi. Sijafika bado, nachuchumia kwamba nimalize mwendo salama kwa ndoa yangu. Labda Wakorintho wa kwanza sura ya 7, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Lakini pengine kama unaweza kutaka kuniandikia au kuniuliza, unaweza ukaniandikia message sasa. Usipige kwa kuwa sasa bado nipo hapa, na usiku huu sipendagi sana kupokea simu, isipokuwa ukiandika message, hata kama nitachelewa kuijibu, unaweza ukaiacha hewani message, nitaikuta kesho. Na mimi ni mwaminifu sana kujibu message. Kila nitakapoikuta basi nitaishughulikia kuijibu. Unaweza ukaniandikia kwa 0768 311 882, 0768 311 882. Kumbuka pia mimi ni mwandishi wa vitabu mbalimbali. Nimeandika vitabu vya aina mbalimbali zaidi ya vitabu 20 sasa, lakini nimeandika vitabu vya ndoa. Vitabu vya ndoa, kuna kitabu kile kinaitwa Tendo la Ndoa, alafu kuna kitabu kingine kinaitwa Siri za Ndoa, kingine kina maneno yanayosema salamu zangu kwa wanandoa, wajane na wagane, lakini kingine urafiki uchumba hadi ndoa. Na nimeandika vitabu vya vijana, vitabu vya uchumi na vya saikolojia. Nimeandika vitabu pia vya jamii. Kwa hiyo na pia nimeandika kitabu fulani ambacho nacho kwa mambo ya kiroho kitakusaidia sana, kilicho na maneno yanayosema kunyamaza na kuvumilia.
Hicho kitabu ukikisoma kitaweza kukupa faida kubwa sana. Kumbuka bila kusahau kitabu kile kilicho na maneno yanayosema matumizi sahihi ya wakati. Mimi wale wanaonifahamu ninapendaga sana kutumia wakati. Na hivi nina mpango wa kusema na wewe lisali zima. Nikimaliza lisali zima tu unashangaa hapo hapo nimemaliza. Kwa sababu sipitilizagi madakika wala sipunguzagi sana. Afadhali nipunguze kuliko kupitiliza. Kwa hiyo ujue matumizi ya wakati, ukisoma hicho kitabu pia utakipata. Unaweza ukavipataje vitabu hivyo? Ni kwa kunipigia kwa namba hiyo hapo niliyokutajia, au ukaenda moja kwa moja pale kanisa la Moravian jimboni pale, jimbo letu la Mbeya. Unaweza ukapata vitabu kwenye duka letu la kanisa pale, ni kuna vitabu viko pale, au ukavipata mkononi mwangu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Wanandoa, kumbuka tulianza na neno lile linalosema kwamba Rebeka na Isaka walicheza cheza kitandani na Abimeleki mfalme akawachungulia, akajua huyu ni mume na mke. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 5 maneno yanasema, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kiasi ni jambo la muhimu sana. Kiasi ni jambo la muhimu sana. Wanaume, ripoti zinaonyesha kwamba kuna watu wanaweza kumtaka mke wake hata nje, yani nyuma, yani kwenye haja kubwa. Hapana, hiyo ndio mwanzo wa ulawiti, hiyo ndio mwanzo wa mashoga huo. Sasa ukiona umeanza kumtamani mke wako kwa mambo ya nyuma hayo, ipo siku utamtamani mwanamume mwingine. Mungu ametupa zawadi. Naomba Watanzania wenzangu, Mungu ametupa zawadi ya kuoana ili tufurahie ndoa. Kimaumbile, maumbile Mungu ametupa sehemu ya mwanamke inafaa kuingizwa na sehemu ya mwanamume. Kwa hiyo sisi usiingize kwenye ile, ni sehemu ya kutolea haja tu, ya kutolea uchafu. Kwa hiyo mwanamke, Mungu akujalie, usimkubalie mume wako, hata usimkatalie tu hivyo hivyo, lakini mweleweshe uchafu kwamba acha hivyo na ni dhambi mbele za Mungu. Mtu mwingine kama labda pengine ananyonyesha, anasema basi tufanye kwa haja kubwa. Hivi kweli? Acha mambo hayo. Msifanye kwa haja kubwa. Basi afadhali tumia njia nyingine yoyote kuonana na wataalamu, watakuelekeza cha kufanya. Ingawa bado lazima upime pia wanachokuelekeza kwamba ni njia sahihi au ina athari nyingine. Upande mwingine na athari au inakuweje. Kwa hiyo mwanamke pia una nafasi hiyo. Kwa sababu pia kwa nini niseme haya kidogo leo muda lakini hautanitosha kueleza namna ya kufanya tendo la ndoa mkiwa mnalea watoto. Biblia hapo tuliposoma inasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faragha kwa kusali. Tafuteni faragha nzuri, tafuteni mahali pazuri, fanyeni hilo tendo kwa uzuri, jadilianeni. Yaani vile unajua kwa nini watu wanapotea? Unakuta mtu mwingine ni fundi wa kutongoza wanawake huko nje. Ni fundi wa kutongoza kabisa madada huko, akikutana nao anawatongoza, lakini hajamtongoza mke wake hata siku moja. Kwa nini usimtongoze huyo huyo? Mtongoze huyo huyo. Ukimtongoza huyo atakuwa mtamu sana. Usifanye bila kumtongoza, mtongoze huyo huyo. Mke wako ukimtongoza atapenda. Wewe uje siku moja ufanye hilo zoezi kwamba mtongoze, yani ufikiri leo nitamtongoza mke wangu. Kutongoza ni kufanya nini? Umtongoze mke wako. Biblia inatuambia kwamba mmepatana kwa muda mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kwa hiyo wakati fulani kiasi ndio jambo linalotakiwa zaidi. Kiasi, mnachofanya chochote muwe mnafanya kwa kiasi kabisa. Msizidishe kiasi. Hata hilo jambo kama unalifanya mara kwa mara, ovyo ovyo, kwa fujo, kwa pupa, lipo siku litakuishia, nguvu zitakuishia. Fanya mna moyo, mna nafasi fulani. Umri unapozidi msifanye hivyo vitu mpaka mwingine anaenda kwa Wachina sijui kutafuta dawa au anatafuta dawa za kuongeza nguvu za kisayansi. Basi afadhali ule vizuri ili nguvu zije kutokana na vyakula, lakini sio kwa ajili ya dawa za kisayansi. Kula vizuri. Kwa nini nasema mwe mnatongoza wake zenu? Watongoze. Kwani kutongoza ni kufanya nini? Katika Kiswahili chetu, kamusi ya Kiswahili, neno tongoza lina maana kushawishi mtu kwa maneno matamu ili akubaliane na ombi lako. Kwa mfano, mtu aghalabu mwanamume kutaka urafiki na mwanamke. Hebu wewe nakwambia hivi, kile unapomtamani mtu fulani ukaanza kufikiri kwamba hivi yule dada ni mtongoze. Hebu siku moja mtongoze mume wako, mke wako. Hata wewe mke unaweza kumtongoza mume wako, mtongoze tu.
Unaelewa? Mtongoze tu, yani mwambie, lakini mimi nakupenda, ni muda mrefu nimefikiria sana, leo nzima nimefikiria sana, nimeshindwa tu kukwambia mume wangu, yani kwa kweli leo nimekupenda sana sana, yani kabisa kabisa, mpaka yani ninashindwa tu, nimeshindwa tu la kukwambia. Unaoneje leo unihudumie? Kwa hayo ni mambo ambayo ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida na ni ruksa kufanya hivyo. Ukifanya hivyo utaona hata amani inarejea moyoni kuliko katamani. Kuna mtu anaweza katamani mwanandoa mwenzake lakini akashindwa namna ya kumwambia. Biblia inasema mkajiane tena. Kujiana tena manake kama mnahitaji mrudiane. Sasa kuna mwingine anaweza kaa ndo anapenda kurudia, hasa kama mwanamume ndiye hana uwezo wa kurudia, naomba mwanamke umvumilie. Nitatoa plani kidogo. Unaweza kukuta mwanamke mwingine anataka kurudia rudia. Unajua mara moja tu inaweza kukutosha kama mkitumia akili sana. Mwanaume hebu nisikilize. Ukikuta mwanamke wako mkimaliza tena anaanza kukupapasa ni kama ana halali usingizi, anataka kwamba mrudie rudie hicho kitu. Nikupe plani, pengine itakusaidia. Sasa kwenye ndoa plani haiko moja. Pengine unayoifahamu wewe inaweza kukusaidia, lakini na hii ni kuongezea nyingine. Ukikuta mke wako ni kama ana power sana. Wanawake wengine wana power, sasa itategemea na maumbile yake na akili yake ilivyo. Yani ubongo wake ulivyo, namna ya kuconcentrate na jambo hilo. Sasa unaweza ukanani mkiwa pale kwenye tendo la ndoa usiwe na pupa sana. Kama unajua wewe unamwaga haraka kabla yeye hajamaliza, nikupe plani moja, usiwe na pupa sana. Ukienda kwa pupa sana, vu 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 vu, utashindwa kujicontrol, utajikuta umemwaga, na hapo ni rahisi kupata mimba isiyotarajiwa, hasa kama mnatumia uzazi wa mpango wa kuruka. Sasa unaweza ukafanya hivi, unafanya kidogo kidogo, lakini ukiwa umezama, si ndio? Unafanya kidogo, yani unapoteza mawazo, si ndio? Unakuwa mawazo yako ni kama umeyavuruga kidogo, lakini unafanya ili usipoteze kabisa uume. Unaweza ukasinyaa ndani atakucheka ukisinyaa ndani, ukiwa umeingia mle mrefu ndo ukasinyaa kule kule, atakushangaa sana, atakupuuza, anaweza kukusukuma kuondoa tumboni kwake pale. Wewe usipoteze kabisa mawasiliano ya kimawazo, lakini alafu bana tumbo kwa kuendelea ndani, yaani utumie misuli yako ya ndani kuibana, vile kama au vile mtu kama anavyoweza kunini anapotaka kukojoa, si ukitaka kukojoa na mtu akikushitua huwa unafanyaje? Si unaweza ukabana mkojo ukaubana ukarudisha ndani. Najua hiyo inawezekana. Kama kwa mfano ulitaka kujisaidia haja ndogo, hata kubwa tu, haja ndogo. Sasa hivi njia zinafanana fanana kidogo, unapobana ndogo na hata kubwa unaweza ukabana. Kwa ukiona kwamba labda ulikuwa unajisaidia haja ndogo, labda ghafla ukashangaa mtu anajitokeza na haukuwa ni chooni, pengine ulikuwa ni polini. Sasa polini sishauri watu waende, lakini kuna mazingira fulani unaweza ukatembea polini, hakuna choo wala hakuna nini. Sasa nataka kujisaidia haja ndogo. Sasa ukiona mtu amekushitua au kitu fulani kimekushitua ghafla, ila labda nitoe mfano. Kwa mfano siku moja nilitembea, kuna sehemu moja ndani kabisa kulikuwa na pori fulani, kuna watu wanafuga fuga tu mifugo huko. Mimi nikatamani niende haja polini huko. Nikashangaa, kumbe ni joka kubwa kubwa sana, kubwa kubwa kabisa, limesimamisha kichwa lekundu huko tumboni kwake, lekundu kabisa, na linatoa ulimi mrefu. Nilikuwa tayari nimeshavua nguo na najisaidia, nilikuwa na nimeanza kabisa, ila kusikia huo mlio nikadhani au ni ndege juu au pengine inaweza ikawa ni mto upo jirani. Niliposhtuka nikaona joka jeusi lafu jekundu tumboni huku na limesimama linanielekea. Sasa kwamba ilikuwa chatu ile sijui, lakini ilikuwa nyeusi na ilikuwa inamelemeta sana, labda kwa kuwa kuna aina nyingi za nyoka. Nilibana na hata hamu ya kuendelea na haja kubwa iliisha. Nililuka visiki, yani visiki na vichaka, nililuka mpaka nikampotea yule nyoka. Alinifukuza nikampotea. Kumbe kwa nini nimetoa mfano huo? Hata wewe ambaye upo kwenye unataka kufanya tendo la ndoa na ukajihisi kwamba unakwenda haraka katika kumwaga alafu namwacha mke wako na njaa, bana tumbo kwa mtindo huo. Si nakwambia niliwahi kuahirisha hicho kitu mimi.
Bana tumbo kwa kuelekea misuli ndani, alafu minya kwa kurudisha tumbo ndani, na unakuta pia msuli wa katikati ya kutoka hapa kwenye uume kwenda kwenye haja kubwa, kuna msuli mmoja ambao ukiubana huo unaweza kuahirisha vitu vingi. Ukiahirisha hivyo utajikuta mambo yamekwenda vizuri zaidi, utajikuta shughuli zako zimekwenda vizuri zaidi, utachelewa na mpaka utakuta mke wako naye amepata kufikia kilele. Na uwe na akili. Ndio maana unajua Biblia iliposema kwamba tumieni akili kama ipasavyo, ilikuwa na maana fulani. Yule mwandishi wa Biblia yule alikuwa na maana moja muhimu sana. Alikuwa na maana moja muhimu sana kwamba hakutaka tu kwamba tu tunatumia akili kwenye namna tunavyozungumza tu, lakini akili kuhusiana na mwanamke inatakiwa kutumika katika mambo mengi sana, hata katika tendo hilo la ndoa. Utumie akili mwanaume, tumia akili. Wanawake tayari wanazo, wale tayari wanazo akili na wanatumia akili sana. Usipokaa vizuri, wana akili nyingi na anaweza kukuzidi, akawa anakuelewa upumbavu wako kabisa, ila hacheki. Na ni wavumilivu wale watu, mnaweza mkazeeka tu, alisha kuangalia kwamba huyu ndo hakuna lolote kabisa, kwa sababu hutumia akili. Wewe hata kama huna nguvu, mwanamke huyo huyo unaweza ukatumia nguvu kidogo sana, lakini ukatumia akili. Ndio nimekwambia kwamba unaweza kukaa muda mrefu mpaka yeye akasema nimechoka mwe. Hata kama angekuwa ni mkakisi vipi, angekuwa ni bouncer vipi, kwamba ana hilo jambo analistahimili, anasema mimi hata, unakuta mwingine anasema mimi hata wakija watano na waweza tunawamudu. Sasa watano na wamuduje? Huyo huyo mmoja, mimi nakwambia wewe mmoja tu unamudu mwanamke wa namna hiyo, mcheleweshe. Chelewesha, kaa naye kwa muda mrefu, ashibe, mshibishe, usiende pupa, muulize. Kwa mtamjua tu anapoanza kupumua kwamba sasa na alivyoloana na nini, unajua kabisa hapa mambo yamekwenda vizuri. Mungu aliumba vizuri sana. Kuna dalili nyingi sana za kujua. Hata yeye mwenyewe mzoeze akwambie mimi tayari nimeshashiba. Nimeshiba ya basi ngoja na mimi nijishibishe. Kwa hiyo unamwaga kule mwishoni, basi shughuli zinaendelea. Watu wengi tunaangamizwa kwa kukosa maarifa kama mara nyingi ninavyosema, lakini maarifa ndo haya pengine tunayopeana haya, najua unayo, lakini haya mengine ninakuongezea. Maarifa ni kitu cha muhimu sana katika kila jambo. Maarifa ni jambo muhimu sana. Usipokuwa na maarifa unajikuta kila kitu unafanya kinakwendea kombo. Kwa hiyo labda pengine tunaposema tutumie maarifa, nifafanue pia kwa kamusi yetu ya kawaida ya Kiswahili. Maarifa ni mbinu ya kufanya jambo. Ni maarifa ni mbinu, yaani unafanya kitu kwa mbinu, mbinu ya kufanya jambo. Kwa mfano, mfano mwingine tunaweza kusema kwamba ulitumia maarifa gani hata ukapata kiwanja cha kujenga nyumba? Tunaweza tukasema pia maarifa ni elimu ya ujuzi au upatao mtu kwa kusoma au kutenda. Kwa mfano unaweza kusema alisoma vitabu na kujipatia maarifa mengi. Uko pamoja na mimi hapo? Yeyote nafafanua kuhusu maarifa. Sasa unatakiwa uwe na maarifa, utumie maarifa sana sana katika kufanya jambo hilo. Ili mke wako asisononeke, akuheshimu, ni pamoja na kutumia maarifa kwenye jambo hilo. Usipokuwa unatumia maarifa kwenye jambo hilo, hakika hakika utajikuta unamkosea mke wako pasipo wewe kujua. Wakati fulani unaweza kukuta hadi unachukiwa sasa, unachukiwa au mnachukizana, majibu yamebadilika. Wewe unafikiri kwani najibiwa vibaya, najibiwa mbona vibaya sana na mke wangu? Kumbe anakujibu vibaya kwa sababu ya unachomfanya. Unamchukiza sana katika mambo hayo na humtendei haki kabisa. Wanawake wengine wanakosa kabisa furaha hizo, na mpaka unakuta mume wake naye amevunjika moyo, wote wamevunjika moyo, kila mmoja anaanza kutafuta faraja kwingine. Hapana, ninyi wenyewe mnaweza mkafarijiana na hata mkajikuta kwamba mambo haya yanakwenda vizuri kabisa. Kumbuka ninakuletea haya mambo nikijua kabisa kwamba wewe unajua. Kwa ninyi vijana mnaonisikiliza kwa redio, naomba msifanye majaribio. Nawafundisha ili kusudi muwe na nafasi ya kuja kufanya vizuri mkiingia kwenye ndoa zenu, si ndio?
Msifanye hivyo vitu bila kuwa na ndoa. Inaumiza sana, inaumiza sana. Tena kumbuka, kitu chochote cha kuiba hakiwi na baraka sana, hakiwi na baraka sana, hakiwi na baraka sana, na pia kinaweza kuletea hatari nyingi. Watu wengi ambao wamepata magonjwa yasiyotarajiwa ambayo ni ya kuambukizwa ni wale waliofanya vitu hivyo nje ya mfumo. Ndio maana tunasema vijana wanapotaka kuoana wapime, ili hata kama unapojizamisha unapozama kwa mke wako, zama kweli kweli, ukijua ninafanya kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Kwa hiyo ni vizuri mkaoa. Tena tunasema ukifika umri fulani lazima unatakiwa uoe. Kwa mfano ukifika, mtu mwingine anafika miaka 30, 35 wala hasomi wala hafanyi nini, alafu haoi wala haolewi. Sasa wewe unaishije bwana? Mbona ni ngumu sana. Oa, oa uone mambo yalivyo. Mwanamke wa ndoa ni mzuri sana, ni wa kwako peke yako na uhakika. Olewa, mume wako wa ndoa ni wa uhakika sana. Kwa nini nasema kila wakati kwamba watu watumie maarifa katika tendo la ndoa? Hata Biblia inasisitiza sana maarifa. Katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, Petro wa pili sura ya 5 wa kwanza mstari wa 5, maneno yanasema, naam, na kwa sababu hiyo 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 mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema katika wema wenu maarifa. Mungu amekupa mwanamke huyo, Mungu amekupa mwanamume huyo, ni kiumbe wa Mungu, usimhuzunishe. Hata kama una imani sana. Watu wengine wametesa waume zao kwa wake zao kwa kisingizio cha imani. Hata kama umefunga. Sasa ndio kila siku umefunga jamani. Siku zingine mhudumie mwenzako. Mwingine leo yuko kwenye huduma, yuko sijui wanasema sijui kuna huduma, kuna maombi sijui sehemu fulani, hatukatai. Sasa wewe mwenzako hajafunga sasa. Kama umefunga mwambie bwana, siku fulani mimi nitafunga. Ajue kabisa ili asijipange kufanya hivi, asikuwazie. Siku fulani bwana nitafunga. Lakini kila siku semage mimi ninafunga, siku fulani tuko na huduma na kila fulani. Na wanawake wengi sasa hivi wanakuwa wanajifanya wako kwenye huduma na hamhudumii mume wake, lakini kuna watu wanaowahudumia huko huko. Jamani, tusimchanganye Yesu na vitu hivyo. Yesu hakuanzisha kitu kama hicho kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Yani Yesu hakuanzisha kitu cha kusema nipo kwenye huduma lakini wewe unajiridhisha huko na wengine, au hata wanaume unasema niko kwenye huduma kumbe unafanya vitu vingine. Yesu hataki vitu hivyo. Hudumia kwanza mume wako, hudumia kwanza mke wako, ndipo nenda kwenye huduma huko ulimwenguni, lakini usiache mume wako anasononeka mpaka anashika na mkono, yani jinsi uume unavyouma. Hujamhudumia, yani wewe unafanya huko kwenye maombi. Jamani, maombi gani hayo sasa? Umwambie, umwage kwamba siku fulani tutakuwa na maombi. Alafu naye anabaki anakuombea hata kama ni mpagani. Wapagani kwanza ndo waelewa hao. Si tuseme mpagani, tuseme ambaye sio dini ya Kikristo. Kwa sababu watu wengine wana dini mbalimbali. Sasa tukisema mpagani moja kwa moja sasa hivi ni kama wapagani kimsingi ni kama wanaelekea kwamba hawapo. Kwa sababu kila mmoja ana dini fulani ambayo anaifanya. Semeni maneno mazuri, kisha mwanze kufanya hicho kitu. Pengine hata sasa hivi hebu fanya jaribio, hebu mpapase huyo hapo uliye naye, mke wako, mume wako, mpapase vizuri. Mwambie ka sauti ka chini chini. Tena mkiwa chumbani hapo, msiwe mnasema masauti ya ajabu ajabu sana kwamba lala vizuri, lala vizuri. Sasa mwingine ana haya anasema sasa unasemaje watoto watasikia sasa. Unasema lala vizuri sasa. Ehe, lala vizuri. Sasa kwani hapo amelala vibaya? Wewe mwambie bwana, sasa wakati unakutaka naomba basi ulale kwa mtindo ambao unaona inaweza tufanye kile kitu. Sasa kitu gani? Anasema ninakutaka sasa mke wangu. Unanitaka eh? Au nakutaka tu mume wangu. Unanitaka eh? Ah, mimi sitaki. Akisema sitaki haina maana kwamba ndipo hataki. Anataka uthibitishe kwamba ulikuwa unamtania au sasa mwingine akisema sitaki, anasema hutaki basi achaga. Achaga basi. Hapana, mwenzako akisema sitaki, naye mpe muda akutafakari. Akisema sitaki, mwambie sasa tufanyaje mke wangu au mume wangu? Ni cha zamani sana kile cha kusema mpaka mwanamume ndiye aanzishe. Hata wewe tu anzishaga tu ili kulinda ndoa yako. Ndoa yako mama ipalilie, anzisha hata wewe mwenyewe. Mwambie wewe mwenyewe kwamba leo njoo.
Hata unajua hana nguvu. Si unaweza wewe unamjua vizuri. Hata kama siku hiyo hana hamu, lakini ukamshurutisha akafanya. Akiondoka hapa ameshiba, hata tamani watu wengine huko. Usimwache hao anaondoka akiwa na njaa. Ukimwacha anaondoka ondoka na njaa hapo, atakuja kukuliza. Wanawake siku hizi wanatembea mapaja nje. Wanawake wanatembea mapaja nje, na mwanamke siku hizi anaangalia kwenye kioo, akiona asielepa panandi, anajiongeza, anajiongeza. Kwa hiyo wanajiongeza kweli. Kwa hiyo mwanamume kama anapata shida kwenye ndoa yake, anaanza hujaona wanaume wanaanza kuchungulia na macho, anamsindikiza. Tusifanye hivyo wanaume. Ukiona kuna kitu nakihitaji, basi kifanye kwa mke wako, kamnunulie mavazi. Ukamnunulie nguo. Si unaona kwa mfano kina dada wamevaa nguo fulani ambayo wanaume wanaanza kuchanganyikiwa, nguo fulani za ndani. Zipo hizo hizo, kanunue kwenye masoko huko. Kanunue huko kwenye minada huko, kanunue kama ni kwenye minada huko vijijini, vipo wameleta. Siku hizi wala hakuna kijiji wala hakuna nini, kokote ni mjini tu. Tena serikali yetu imefanya vizuri sana, hadi umeme kokote upo. Kwa hiyo zamani kulikuwa kwingine ni mjini, kwingine ni mashambani. Lakini siku hizi kila mmoja ni mwelewa, TV zipo kote. Kwa hiyo simaanishi kwamba ukajichubue mwanamke au mwambie mke wako ajichubue, ile naye ina shida, baadaye wanapata shida. So unajua wanaume wanapenda mwanamke mweupe, mara nyingi wanapenda mwanamke mweupe. Uje ukutane na mwanamke mweusi aliyejilinda vizuri, yaani ambaye amelinda ngozi yake vizuri, hajajichubua, wanavutia, utakuja kushangaa mwenyewe. Kwa hiyo kutamani ngozi ni ushamba tu mpendo. Unaanza mke wako, wanawake wengine wanajichubua sio makusudi, sio makusudi, anaona mbona huyu mwanamume anafanya tendo la ndoa na mimi, lakini mawazo yako mbali, kumbe anamkumbuka mwanamke mweupe, naye pengine kajichubua, alikuwa kama huyo wa kwako. Na kwambia ngozi hiyo nyeusi hiyo, ndugu zangu wapendwa, ni thamani sana hiyo. Hakuna mtu anaweza kutengeneza hiyo ngozi nyeusi. Unajua nyeupe zinaweza kutengenezeka, lakini sio nyeupe. Yaani nyeupe au nyekundu zinaweza, au na za manjano zote hizo zinaweza kutengenezwa lakini kwamba mtu alikuwa mweupe wamfanye mweusi, sijawahi kuona. Kwa hiyo huyo mke wako hata kama ni mweusi, wanavutia kweli ukimtunza, mpe mafuta stahiki, lakini usimfanye ajichubue. Msifu vizuri. Hiyo ndio hali halisi. Na anakutosha, usifikiri kwamba hakutosha, anakutosha vizuri. Jitahidi kumpenda, jitahidi kumpenda. Siku nyingine mshike kichwani, wanapenda sana, mshike kichwani, unamshika kichwani na unapeleka kuanzia kwenye paji la uso kupeleka kwenye kisogo, unamvuta vile nywele, usivute sana, wakati hata kama nywele ndefu ndefu zivute kidogo, zishike, afu mwambie ila wewe nakupenda. Unamwangalia usoni moja kwa moja. Usipepese macho sana. Wewe mwangalie moja kwa moja. Ukiona ameanza kuinamisha tu macho, basi jua tayari. Kwa naomba anza mazoezi hayo. Wapendwa, Mungu awajalie sana. Ninaomba sana tupendane wanandoa. Mke wako huyo huyo, ukifanya staili mbalimbali ambazo nilizieleza siku ile, siku ikiona amekukifu kwenye hii, nenda kwenye nyingine. Kwa sababu siku ile nilieleza, lakini pia sasa hivi tunaandaa flash za masomo haya ambazo tunafikiri tutaweza kuwauzia wanandoa tu ambao wanaweza kuzinunua au wakazigomboa kwa hela ndogo tu ya kurudisha hela ya flash, ili masomo haya wao wanayapata moja kwa moja na wake zao au na waume zao ndani ya nyumba. Mnayaweka jioni ile watu wamelala kabisa, mnafungulia sauti ya chini ndani ya nyumba yenu, safi kabisa. Lakini pia vitabu tunaendelea kuandika mifululizo mingi ya vitabu, lakini kwenye vitabu unajua tunatumia lugha ndogo, lugha ya maficho kidogo kwenye vitabu, ili kwamba kwa sababu ni vitu vya wazi na watoto wanaona wengi. Lakini pengine ungehitaji msaada zaidi, karibu sana. Mimi napatikana tu na natingwa na mambo mengi, lakini nathamini sana shida za watu. Kama umebarikiwa na somo hili, waweza kuniandikia kwa message 0768 311 882, 0768 311 882. Naitwa MCHUNGAJI JONAM Msangawale, MCHUNGAJI JONAM Msangawale wa Kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi. Nakushukuru kwa kunipa nafasi na muda huu. Mke wangu, sasa nimemaliza somo langu mke wangu. Naamini sasa na wewe umechoka na usingizi ulikuwa umeanza kukupata sasa, basi tunaweza tukaondoka na bye bye.